تكلمي.
احكي، قولي أنا بسافر، أنا بسوي السفر وبسافر. احكي احكي.
Nimeambiwa niseme kuwa nilikuwa nisafiri.
احكي.
Hivyo ndo venye wameniambia niseme hivyo.
خلاص في سفر. يلا.
So guys, huyu ni Mkenya alikuwa Saudi Arabia and guys, amechapwa na tujui amechapwa kwa nini, kwa sababu hajasema kwa nini amechapwa. Na unaona hiyo video yenye amefanya hapo, kuna fimbo alikuwa ameshikiwa, fimbo kubwa sana, which means alikuwa amefosiwa aseme hizo vitu. Failure to that atachapwa. But finally, thank God, finally the girl has been rescued. And guys, kuweni na wacha kidogo. After this incident has happened, Gulf wa chairman ambaye ni Daudi amepost social media platform kwa group yake ya WhatsApp akasema, ya Facebook akasema ati, guys, allow me to read it for you. Let me just read it for you and I will also Mwarabu mwenye amefanya hivi itabidi abadilishe hii namba yake, alafu akaeka namba hapo, sitaki kutaja na sitaki kuwaonyesha because after we confirm huyu mrembo amefika Kenya, nataka kila mtu kwa hii group, ile matusi yote unajua ya pundamilia, Waarabu mafi mafi, kama huyu mwenye ametenda hii kitendo, watajua Kenya sio Bagali, Nepali, Filipino ama Pakistan. Kama mbaya mbaya, tumechoka kuona our own getting killed and physically abused. Wakenya woye, Wakenya fire, Wakenya ria, Wakenya tialala. Guys, I just want to tell you something as my friend, as my sister, as my fellow Kenyans. Remember, in our country, election is only 4 days, if I'm not wrong, and then we are done with election. And all what we want is about peace and harmony. Peace, love, and harmony. And guys, I want to tell you something. Daudi ambaye ni Gulf, ni chairman wa Gulf ameenda pale akapost hiyo kitu. Nyinyi unaweza kuwa uko Saudi Arabia, ndio sikatai, na urusha matusi kwa huyo boss, lakini akikutrack remember chairman ako Dubai, we uko Saudi Arabia, na hiyo incidents ndio sikatai ime happen at Saudi Arabia. Wewe utachukua hiyo namba utusi Mwarabu ile matusi yote yenye unajua ya pundamilia, but at the end of the day who will lose job? Ukitrakiwa utasema mwenye victim alikuwa nani? Was she your sister? Was she your twin sister? Was she your sister-in-law? Was she your aunt? Was she your mother? Hmm? Was she from your office? Utaulizwa hizo maswali. Will you be able to answer? Sababu hao watu ni wajanja, they can even track you. Ati uchukue hiyo namba ya Mwarabu mwenye amechapana uanze kumtusi, aujui kwa nini huyo Mwarabu amepiga Mkenya wetu. Mimi sitetei mtu, sijasema natetea Mwarabu, sitetei Mwarabu na sitetei mtu. We are just talking like watu wakubwa. Juu this, imagine, badala wachani niwaambie kitu. Remember to fight your battles with prayer and also with your silence. Remember, ukibishana na mtu utakuwa mjinga, my friend. Let me tell you something. Ndio namba wameshare kila mahali, ndio mtusi huyo Mwarabu. Afadhali niwaambie ukweli, mnirushe mawe. Mi nimezoea, mnitusi, mimi nimezoea. But at the end of the day, who will lose? Do you know kesi ya shangazi vile mlifanyia shangazi after kuwapea namba, mnaenda mnatusi Mwarabu, mkafanya hiyo kitu ikakuwa kubwa. Kitu ilikuwa kidogo, mkafanya kitu ikakuwa kubwa juu ya hiyo ati kutext Mwarabu kumtusi.
Guys, this is not like Kenya. Mtu akikufanyia mabaya hata ama akifanyia mtu mwingine mabaya, just pray for that person at least abadilishe. Na mnashukuru, mnafaa kuwa mnashukuru kwa sababu Mkenya wetu amerudi Kenya akiwa safe and we were able to rescue her. Kwa hivyo matusi unajiekea, unamwombea Mungu at least ambadilishe, unaomba hiyo nyumba isipelekwe Mkenya mwingine na you just fight that battle with your best weapon. Just be wise. Mmekuwa hapa mkisema ati sisi ndio wengi. Nelson anawaambia andamaneni, ambieni Waiguru wako sisi ndio wengi. Mliandamana ati oh, sisi ndio wengi, sisi ndio wengi, lakini I'm very sure ulienda kwa ofisi peke yako, ukapanda ndege peke yako, ukapeleka kwa hiyo nyumba peke yako. Kwa hivyo wewe ndo unajua mashida zenye zilikutoa Kenya. Don't try to listen what is going on social media ati unajifanya wewe ni kiherehere hivyo. Ati ataniona ya Kelba, ya Kulizeg, ya Hewani, ya Shomoreta. Oh my goodness, my friend. Ukitrakiwa na hii ni Saudi Arabia na wewe ni Mkenya na wewe ni kadama, just a normal kadama, si eti unafanya kwa agency. What will you tell your parents? What will you tell your people back at Kenya? Uliwekwa jela kwa sababu ya nini? Hmm? Sababu you have a PhD of matusi ya Kiarabu. Hey, my friend. My friend, sio kila kitu ukisikia social media wewe kazi yako ni kukimbia. Just forgive them, pray for them so that God can badilisha them. So that's what I have for you guys, and I love you so much. And guys, in case you have not subscribed to our channel, guys, please consider subscribing. By the way, guys, our channels is all about interviews, that is Gulf interviews. And in case you have irritative something you want to share with us, you can come and share with us. In case you have some advices you want to give to our fellow Kenyans at Gulf, you are free. You can reach me via Instagram, Branis Cash, or you can go to, there are some of my videos which has my WhatsApp number. That is where you will find my number, and just call me. Don't fear me, I'm just a normal kadama like you. And forget about those people who are saying I'm an agent. I'm just a normal kadama, and I really, really love you.